Tunapokuwa mahali hapa, wewe ambaye unakuwa unatazama Chomoza, usiache kutuendelea kutuombea. Kuna mengi ambayo tunakuwa tunapitia, sio tu kwa sababu Mungu ametupa nafasi ya kukaa hapa ukajua kwamba sisi ni bora kuliko wewe ambao uko nyumbani. La hasha, wewe ni bora zaidi. Sisi tu ni nafasi ambayo Mungu ametupa upendeleo kuwepo kwenye hii madhabahu ya Chomoza hapa, kuwepo kwenye Clouds Media Group. Kwangu mimi naiheshimu sana hiyo, na nafasi hii namkaribisha mtumishi wa Mungu Dr. Elie aweze kuendelea na sisi katika somo ambalo amekuwa akilifundisha sasa. Ni sehemu ya 10. Niko sahihi Dokta? Sehemu ya 10.
Yeah.
Yes, sehemu ya 10. Last week ilikuwa sehemu ya 9. Kwa mtu ambaye hujaona somo hili ambalo ni la akili, unaweza kwenda kwenye Chomoza TV YouTube ukasubscribe ili uweze kujifunza la kwanza, la pili, la tatu mpaka leo tukiwa tunaendelea katika sehemu ya 10. Karibu sana Dokta.
Asante sana brother.
Ndio.
Ndugu mtazamaji, tuwasalimu kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Timu Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka mara ya mwisho last week tulikuwa tumeshaanza kuongelea kigezo maalum kinachoshikilia even uokovu, kwani furaha ni zao la uokovu, amani, haki. Tuliongelea yale yote, nadhani kwenye YouTube unaweza ukapata details zote. Kwa wale ambao hawana YouTube, kumbuka tu kwamba ufalme wa Mungu ni haki, amani na furaha. Na kigezo maalum tunaongelea hapa ni pumzi. Tumefikia nafsi yetu ambao ni pumzi, na tulisema pasipo na furaha mtiririko wa hewa inakuwa na shida, inaleta utata. Hata mtu kimaisha ya kawaida, kiafya, utakuwa na matatizo mengi kiafya. Na ukizingatia kutilia maanani hali ya pumzi ndani mwako kimwili, utafeli. Inabidi urudi katika chimbuko lake, katika source, na ndiko tunakoelekea. Tulisema ili upate furaha unahitaji imani. Imani ndiyo inayosababisha haki. Mwanzo 15:6, Ibrahimu alipokuwa na imani kwake Mungu, Mungu alimhesabia hiyo yeye kuwa haki. Kuwa mwenye haki sio kukosa kasoro. Kuwa mwenye haki ni kuwa na imani. Leo tutakwenda detail kidogo, kwani hatutakaa sana katika imani kwa kuwa tutaiongelea tena, kwa sababu ni kigezo ambacho kinasafiri hadi tufikie mtu. Ila leo kabla ya yote tungemwomba Brother Jimmy atusomee Mwanzo sura ya 3 mstari wa 4 hadi mstari wa 11, alafu ataruka kwa sababu ya muda, nyumbani unaweza kusoma historia nzima. Ataruka kutoka 11, anaruka 22 hadi 24. Mwanzo 3
Mwanzo 3 mstari wa 4 kwanza, si ndio?
mstari wa 4 hadi 11, alafu unaruka unasoma 22 hadi 24.
Hadi 11. Sawa, naanza mstari wa 4.
Thank you.
Anasema hivi: nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mstari wa 5, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huu mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Mstari wa 6, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mumewe, naye akala. Mstari wa 7, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Mstari wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Mstari wa mwisho wa 11, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Naenda mstari wa 22. Mstari wa 22 anasema, Bwana Mungu akasema, basi huyu mtu amekuwa kama mmoja wetu Kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Mstari wa 23. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Mstari wa mwisho wa 24. Basi akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki na bustani ya Edeni, na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kulinda njia za mti wa uzima.
That's so great. Asante sana brother. Ndugu mtazamaji, sababu ya kusoma Biblia ni muhimu, kitabu cha kale zaidi ya vitabu vyote. Hiyo ni literature, inaonyesha kwamba kitabu cha kale ambacho ni kikubwa ni hicho, na ndicho kitabu cha vurugu, kitabu kilichotuchanganya na kutukoroga koroga.
Okay.
Ukiingia vibaya katika hicho kitabu tayari, na madhara mengi tunaopata sana sana sisi hapa Afrika ambako ni wahanga wa dini, hatuna dini ya kwetu, dini nyingi zimekuja hapa Afrika. Tunatetea hoja bila kuelewa, kwa hiyo siri nyingi zinafichwa. Leo kwa neema yake Bwana Mungu tutafungua kidogo Bible Code. Bible Code ni siri ambazo zimefichwa nyuma ya maandiko, na kupata siri hizo hautakiwi kwenda na Biblia kishabiki, inabidi ubishane na Biblia, kwani Biblia ina majibu. Hasa wanaopata majibu chanya na wanaojikita vyema ni wale ambao wanakwenda hawaamini faster, kama vile haraka haraka tu ukiambiwa unakwenda. Hapana. Ndio maana tumesema ni mapendekezo. Mungu alazimishi upendo wake kwetu, anautambulisha, ni sisi kukubali au la. Brother Jimmy, uliposoma pale na ndugu mtazamaji umepata picha kwamba shetani hakuongea uongo. Sasa uongo wake unatokea wapi? Shetani alifita siri moja tu kwamba mtakuwa kama Mungu endapo mtaongezea pia kula mti wa tunda, mti ambao unapatikana kwenye mti wa uzima. Baada ya kula mti tunda la mti wa mema na mabaya, ili umungu uwe dhahiri na umilele wake kama alivyo Mungu Baba, natakiwa msile mti wa ujuzi wa mema na mabaya tu, mtakula pia na mti wa uzima. Ndio maana Bwana Mungu alipokuja anasema sasa mtu amekuwa kama mmoja wetu akiwa na ujuzi wa mema na mabaya, basi tumzuie asije akatwaa tunda la mti wa uzima na anakula aishi milele. Mungu alimfukuza mtu bustani mwa Eden kwa sababu alimpa marufuku asile. Ndugu mtazamaji, kama ilivyo reflection ya theory ya seven chakra, kuna anga saba maalum katika maisha, lakini sisi bado tuko kwenye anga ile ya kwanza, tunapambana ya saba hatufikagi sana, na ndiko kuna changamoto kubwa. Tunakwenda na mpangilio hivi. Anga nambari 1 ambayo iko karibu na sisi ni order, ni mpango, mipangilio. Dunia nzima tuna struggle pale ili tuweke mpango, mpangilio. Tunapambana every now and then. Ndio maana hata viongozi wanabadilishwa na kadhalika, mtu anabadilisha expertise hii kutoka kule kwenda huku ili aweke order. Anga ya kwanza ni order. Anga ya pili ni nia ama tuseme dhamira, will. Anga ya tatu ni wisdom, ni hekima. Na anga ya nne inakuja uaminifu, earnestness. Uaminifu, ukisema ndio unamaanisha, ukisema hapana unamaanisha. Na anga ya tano inakuja uvumilivu. Uvumilivu ni anga ya juu kidogo. Na baada ya anga ya uvumilivu, anga ya sita ni anga ya upendo. Na anga ya upendo inatangulizwa na anga nambari 7 ambayo iko karibu sana na Mungu, anga ya rehema. Rehema. Ndio maana mtu hawezi kupenda asipokuwa na rehema. Ili umpende mtu inabidi umpende kwa sababu uko tayari kumsamehe kabla hajakosea.
Okay.
Ndio anga ambayo iko karibu na Mungu. Hatuko hapo leo. Tujikite hapo hapo kwenye imani. Leo tunaongelea imani sana, ndugu mtazamaji, tunaiongelea ndivyo sivyo. Adam na Hawa walipata ujuzi wa mema na mabaya vibaya. Adam na Hawa wamepata ujuzi wa mema na mabaya vibaya.
Kwa hiyo matumizi kwa kadiri vizazi vilivyozidi kwenda, tulikuwa tunaanguka. Imani ilianzia pale ambayo ya imani katika anguko. Inabidi ujumlishe tu na uzima, utu wa uzima, mtu wa uzima, tayari mtu anakuwa na umilele. Are we together? Sasa knowledge ya ujuzi wa mema na mabaya, ufahamu ule, kwani imani ni ufahamu, ujuzi.
Imani ni ufahamu, ujuzi.
Imani ni ujuzi. Yes. Belief, hakuna haja na kujua. Ukijua jambo una haja ya kuamini tena.
Kwa sababu ushalijua.
Unajua mimi niamini kwamba wewe ni Jimmy. Sina haja na kuamini, najua wewe ni Jimmy tena.
Unajua ni Jim, yes.
Yes. Na nikija hapa mimi una haja na kuamini kwamba ni mimi. Unanijua.
Nakujua.
Tunaamini yale ambayo hatuyajui.
Yes.
Sasa anguko la Adam na Hawa katika maelezo, kwa mujibu wa maelezo, bustani mwa Edeni walifunguka macho baada ya kula, wakajua wako uchi.
Bustani.
Ina maana wakaamua sasa wajifunike uchi wao. Kwa hiyo walijua uchi ni mbaya, kujifunika ni mema. Okay?
Now I understand.
Sasa wakajifunika na majani. Mungu ambaye ana umilele katika ujuzi wake wa mema na mabaya, akaona majani yatapigwa na jua yatakauka, akatengeneza ngozi ya mnyama akawafunika.
Na mema na mabaya. Jesus.
Kwa hiyo Mungu pekee anaweza akajustify mtu, sio matendo yako binafsi ndio itakufanya uwe na haki.
Ah, come on.
Mungu pekee anaweza kufanya uwe na haki. Ndio ujumbe ilikuwa analetwa pale.
Okay.
Kwa hiyo Mungu akisema Jimmy ni ana haki, hata wa dunia wasemeje, Mungu akikuhesabu hivyo huko hivyo, yeye pekee anaweza kajustify mtu. Sasa tuachane na point hiyo tena. Akawatengenezea, akawafukuza, kisa wameisha kuwa na umungu. Ujuzi wa mema na mabaya ni umungu. Na tulisema umungu ni imani. Sisi leo tunatumia pande moja tu. Tunatumia imani kukubali kwa asilimia kubwa. Ina maana tumeipunguza level, sio imani tena. Hatuwezi kupata furaha kamilifu, kwani imani sio kukubali tu, imani ni kukataa pia, kwani inatembea na mema na mabaya. Ujuzi wa mema na mabaya, ndugu mtazamaji, ni key element. Leo hii ubaguzi tunaoona, upendeleo tunaoona, kukataana tunaona, kuchukiana ni ujuzi wa mema na mabaya tu tutatembea nayo kwa vibaya. Leo tupate mwanga angalau kidogo ili furaha yetu iwe dhahiri. Kwani pasipo na furaha utadevelop magonjwa mengi, hata kinga ya mwili wako haiwezi kufanya kazi ipasavyo. Na Mwenyezi Mungu aliyetuumba hatapata furaha kutuona tunaangamia na kuteseka. Leo tunaangamizwa kwa kukosa maarifa, ina maana ni ujuzi. Tunaangamizwa kwa kukosa amani. Angalia maisha yako. Umebadilisha makanisa mangapi, misikiti, umebadilisha marafiki wangapi, umebadilisha ndoa ngapi, umebadilisha biashara, kazi ngapi hadi leo. Ulienda kwa manabii haijafaa, unakwenda kwa waganga, ulianza kwa waganga inafaa, haifai, unaenda kwa manabii, mwisho wa siku utaishia wapi? Labda baharini ambako ni hewa tu. So kimsingi inabidi ujikite katika sekta ya kuweka furaha yako kuwa sawa. Na imani yako ikiwa na uchanya, utakuwa na haki, utakuwa na amani na utakuwa na furaha. Na ukiwa na vigezo hivyo vitatu, umeshaokoka. Na ukishaokoka tayari, mali yote Mwenyezi Mungu aliandaa ni ya kwako. Sijasema kipato kikubwa, bali mali. Utakosa raha. Utaishi dunia hii na unaacha alama kwamba kulikuwa na mtu fulani alikuwa shujaa, na utaishi milele. Imani iliyochanya sio kama tunavyoona leo. Leo mara nyingi kidini, watu tunafundisha kidini, tunafundisha belief. Yaani watu una haja na kujua, Mungu atafanya tu. Unakuwa goigoi. Ndio udhaifu wetu. Kama vile Mungu ni mazingaumbwe fulani, anakufanya tu mambo amjui. Hata mana ilishuka chini, walijua inabidi waokote kiasi gani, wasizidishe. Na vipimo vilikuwepo. Siku msichukue za kesho kabla ya Sabato. Mkichukua ya kesho, wengine walibahatisha wakakuta funza kabisa kesho yake. Yaani Mungu anga ya kwanza anaitilia maanani sana, order.
Ndio maana hata imeandikwa Roho Mtakatifu sio roho ya vurugu, ni roho ya order. Ndio anga nambari 1. Yaani ukiwa na mpangilio tu, dhamira yako inafunguka. Dhamira ikifunguka unapata wisdom, hekima.
Hekima.
Hiyo tutaiongelea siku nyingine. Ndugu mtazamaji, imani iliyo chanya. Adam na Hawa waliangukia pale, lakini nje ya bustani walikuwa wanaongea na Mungu. Kaina na Abeli walikuwa wanasikia sauti ya Mungu. Leo sisi inabidi uende kwa mtu mwingine ambaye anasikia yeye laza, alafu anakuambia eti Mungu ameniambia hivi, wakati wewe nawe unaweza ukasikia sauti ya Mungu. Mungu ndiye baba, Mungu ndiye mama. Sio baba tu, twasisitiza. Mungu ndiye baba, Mungu ndiye mama. Tutakuja kuiongelea siku nyingine. Lakini kwa sasa tuweke mwanga katika imani iliyo chanya, ili maisha yetu yawe yameokolewa, yameokoka, yameboreshwa katika sekta ya furaha. Tunapata shida na maumivu. Hatujui kwamba maumivu ni sehemu nyeti ya maisha. Wanaofanya mazoezi wanakwenda kuumiza mwili ili mwili usiwe dhaifu. Ndio falsafa iliyoko pale.
Yes.
Ndio maana ukianza push up mara ya kwanza, maumivu, unasikia maumivu. Maumivu ni wakati mwili wako unajiachia, unakuwa stretched and unapata sasa nishati ya kurejesha mwili. Unaumiza mwili ili mwili upate unafuu. Maumivu yako nyeti katika maisha yetu, lakini hatuyawezi. Hadi wengine wanakuwa na suicidal idea za kucommit suicide, za kuondoa maisha yao duniani. Si kwamba wale hawataki kuishi, ni kwamba hawajui wataondokanaje na shida, ataondokanaje na maumivu. Bora anaona badala ya kuondoa maumivu amefeli, anaondoa maisha. Leo tuchukue hatua, tuelewe ya kwamba imani ni ujuzi wa mema na mabaya, ndio umungu wetu. Lakini ujuzi huo ulikosewa pale kwa Adam na Hawa, kwani hawakuweka umungu wa umilele wake kichocheo kikuu, mti wa uzima. Mti wa uzima lengo lake ni kuleta ile tunaita divine grace. Yesu Kristo alileta neema, alisema hivyo, ameleta neema. Sasa kupata hiyo neema watu wengi hatuelewi. Leo tujifunze. Neema ni link ya mema na mabaya. Ndio maana hata msalabani mikono ilikuwa kushoto kulia na mguu ulikuwa chini kwenda juu. Mrejesho, kurejeshwa kwa agano ya nchi na mbingu, mtu na mwenzake, na kushoto kulia pia ni mema na mabaya. Wenye justice tunaona balance inakuwa left and right, inabidi zipimwe. Kwenye music kuna left and right ili balance iwe sawa, kushoto kulia. Unavyotembea unatembea left and right. Hata darasani tulikuwa tunafanya zoezi hilo tukiwa primary school, I don't know about now, kabla mjaingia shule, left and right, kushoto kulia. Tunakumbuka hayo vyema. Inabidi uweke link, neema inabidi ikae kati ili link iwepo sahihi. Na neema yenyewe inatembea katika ufahamu huu hapa. Ni wakati mtu yeyote mwenye imani ambaye yuko katika neema, divine grace, anaweka mema na mabaya, anakuwa center. Mema na mabaya sio mbaya tena. Hakuna mema ambayo ni zaidi ya mabaya, hakuna mabaya ambayo zaidi ya mema. Zote ni muhimu, ziko balanced, left right, zote ziko balanced. Sasa unakwenda nayo vipi? Hapa tunaongelea maisha, hatuongelee mahakama, hatuongelee sheria, kwani mahakama ina deal na consequences, lakini hapa tunaondoa consequences, tunafanya mtu awe consequential. Ukiwa katika divine grace, moja kwa moja una link. Uwezo kaitwa jina katili, mhalifu, mwenye vurugu, utaitwa na majina hayo. Kwani ukishaweka grace katikati, unatengeneza symbiose ya vyote viwili, una merge, sijui unajumlisha mema na mabaya, unakuwa na neema kati. Unaishije? Tunafungua moja kwa moja key. Mwenye imani thabiti ambaye amekula tunda la mti wa uzima ambao ni neema, ni yule ambaye anaona mema ndani ya mabaya na anaona mabaya ndani ya mema. Ukiwa na uwezo huo, ni easy, you can try. Ukiwa na uwezo huo, moja kwa moja maisha yako, ondoleo la furaha alipo tena,
Ondoleo la furaha.
alipo tena.
Yaani siku hadi siku furaha yako itadumu. Ukiwa unamwangalia Jimmy, mfano, similar example, unamwangalia Jimmy, unamwona yuko fiti, yuko sawa, lakini unaangalia kitu gani kipo kasoro baada ya kumwona yuko sawa.
Sawa.
Ukimwona yuko na kasoro Jimmy, unaangalia kitu kipi kiko sawa. Psychological test ya mtu katika psychiatry, ili umpime mtu akili yake, weka uchafue karatasi, alafu umuulize kama naona nini. Atasahau kwamba karatasi kweupe pote, lakini pale tu ataanza kuangalia uchafu ule tu, naona doti hapa nyeusi, uchafu. Atasahau kwamba kuna empty space ambayo karatasi ina nafasi kubwa nyeupe haijachafuka. Katika ndoa, katika maisha, katika mahusiano, katika kuishi dunia hii, katika kuwa na watu ofisini and so on, hata katika mchakato tunaoendelea nao sasa hivi hapa nchini, unapoona mambo ni mabaya, angalia mema yako wapi, kwani ukiona mabaya mema yapo. Ujikite kuishi hivyo. Ukiwa na mtu unaishi naye, najua watu wengi tuna matatizo katika mahusiano. Ukiwa unaishi na mtu, ili upime imani yako, angalia ana mabaya, usifocus attention kwa mabaya yake, uanze kutafuta mema yake yako wapi, ndio utaanza kuishi kwa imani. Mambo yakiwa mabaya kabisa maishani mwako, mambo hayaendi, mambo yote yamekwama, hayatembei sawa. Wakati ule mwenye imani anaangalia yapi yanaweza yakatembea. Mao Zedong wakati wa invent gari, alidrive gari kule China, gari karudi nyuma, wakamwambia inabidi uweke gia ende mbele, anasema ende mbele iende nyuma, imeenda. Manake alijikita kuona uchanya uko wapi. Na kiongozi yeyote yule, ujumbe kwa viongozi wetu, usifocus attention kwa mambo ambayo hayaendi. Angalia ndani ya mambo yasiyoenda yanayokwenda, jikite papo hapo, endeleza zaidi, mambo yatakuwa na upana. Kwa kadiri mwanga unavyoongezeka, giza linapungua. Mwenye imani ambaye ana neema, wabaya anaona danger kwao. Kabla hujaamua, angalia uamuzi wako pamoja na uchanya wake unavyozani. Itakuwa na hitilafu zipi? Inaweza kawa na tatizo mbele, utakosea uamuzi. Ukisoma tatizo tayari kabla hujafikia tatizo. Dereva yoyote anayeendesha gari akijua kona kali liko pale, atapunguza mwendo kabla hajafikia kona, kwani anajua kona pale ni mbaya. Barabara tambarare, lakini pale pana kona. Maishani mwako mambo yote unaona mabaya yanasafiri na mema, mambo yote unaona mema yanasafiri na mabaya. Mambo haya mawili hayaachani. Ukiyatenganisha tu unaishi kama Adam na Hawa walivyoishi na kufukuzwa nje ya bustani mwa Eden. Lakini ukiinclude divine grace, tunaoita neema, tunaongelea neema, ni kigezo kinachofanya symbiosis, kinacho merge mema na mabaya. Ndio maana Bwana Yesu Kristo hakuwa na upendeleo, hakureject mtu yeyote, na alikuja kutafuta na kuwaokoa waliopotea. Kwa hiyo lengo kuu la Mungu sio kuona wabaya hawa, wema hawa, dini hii ndio sawa, dini hii mbaya. Ndoa ile unaotamania kwamba hiyo ndoa yangu ingekuwa kama ile, ile ndoa, tulia kabisa, sikiliza vyema, utaona kasoro zake. Chochote ambacho chema kina madhaifu, chochote ambacho ni hasi kina ubora wake. Tunafika mwisho kwa leo. Tengeneza symbiosis. Asante sana leo hujanikatisha. Bwana kubariki sana ndugu, tumuombee sana brother Jimmy kwa siku ya leo. He is very special. Well, symbiosis ifanike na umerge mema na mabaya. Utakuwa unatenda mema na mabaya. Trust that. Utakuwa unatenda mema na mabaya. Furaha yako ili iwe dhahiri, inabidi uanze kujifunza kusoma mema ndani ya mabaya, usome mabaya ndani ya mema. Unaona mtu ana dosari kabisa, lakini unaangalia hii hapa ni kasoro. Ukisoma hivyo vitu utakwazika na mtu. Endapo atakukosea utakuwa umeshajua kwamba anaweza kakosea. Kila mmoja wetu anaendaga chooni, Kila mmoja wetu anatoa haja ndogo, haja kubwa. Ndani ya miili yetu misafi, maji masafi tunayoyakunywa yanakwenda kuwa sumu tunatoa. Vyakula vitamu unavyovila vikiingia system ya mwili inageuza, kwani imani ni kukubali na kukataa. Musa kwa imani alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao. Waebrania 11:24. Kwa imani ya kukubali alikataa. Kwa hiyo alikubali mateso na ndugu zake kwa imani, aumie, akubali mabaya yale, kwani ndani mwake kulikuwa na mema, uokovu wa Israeli na ushuhuda tukufu. Bwana Mungu akubariki. Bwana Mungu ibariki Tanzania na uongozi wetu, ubariki pia Afrika na ubariki mchakato wa uchaguzi uende kwa usalama na amani yako kama ilivyo msingi ya nchi hii. Twakusihi Bwana ubariki Clouds Media Family pamoja na uongozi wake wote, na Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu, twawapenda daima. Bwana Mungu akubariki. We love you dearly and always will do. Thanks for your time. See you next Sunday, God willing. Thank you.
Jifunze kwenye mabaya kuna mema. Jifunze kwenye mabaya kuna mema, na kwenye mema yapo mabaya. Niko sahihi dokta?
Sahi.
Kwa hiyo unapokaa hapo, tafakari mwenyewe nyumbani, jiangalie ndani yako katika hichi ambacho ametufundisha dokta hapa. Utakuwa unatamani kuangalia na kujifunza zaidi baadaye, ambako utakuwa umetulia kwenye kitanda chako, ama wakati umekaa peke yako, nataka kujifunza zaidi. Naomba uende kwenye simu yako, tafuta Chomoza TV YouTube, subscribe hapo. Ninakuahidi tu baada ya saa 4 kamili utakwenda kulipata somo hili vizuri kabisa. Subscribe pale Chomoza TV. Niseme nini zaidi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya Dr. Elie kama anavyosema team Chomoza. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuitazama Chomoza. Mungu ibariki Clouds Media Group, lakini libariki taifa hili la Tanzania. Naomba nimlete kwako sasa hivi Godfrey Steven.